DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha.
Mnamo tarehe 18 Februari 2025 katika ukumbi wa DMDP Kinondoni jijini Dar es Salaam kumefanyika kikao cha kuwajengea uwezo maafisa ustawi wa jamii na wamiliki wa makao juu ya sera ya usalama wa watoto kwenye makao ya mkoa wa Dar es Salaam, ambayo ni matokeo ya matakwa ya kanuni ya makao ya watoto ya mwaka 2020-12 inayoelekeza kila makao kuwa na sera ya usalama wa watoto makaoni. Na hii ni kutokana na kuwa ukirejelea kikao cha tarehe 31 Januari 2025 kilichofanyika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na shirika la Global Child Advocates Tanzania, kilichowahusisha maafisa ustawi wa jamii wafawidhi, waratibu wa makao na afisa ustawi wa jamii wa mkoa, walifanya mapitio katika sera hiyo na kuona umuhimu wa kuwashirikisha wamiliki na maafisa ustawi wa jamii wa makao ili waweze kuielewa na kutoa maoni yao.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza mkurugenzi mtendaji wa Global Child Advocates Tanzania Bwana Onesmo Itozya, ambao ndio wadau wakubwa wanaoshirikiana na serikali katika kuitekeleza sera hii ya usalama wa watoto kwenye makao mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nini wamiliki na waendeshaji wa makao ni wadau muhimu sana? Kwa sababu mnachokifanya msingekifanya sasa hivi kuna wengi wangekuwa bado wako mtaani, na ni afadhali kwenye makao kuliko mtaani, ingawa kwenye makao pia kuna changamoto zake tena nyingi. Kama leo hii Mungu anakuambia sasa, Itoze, na kuchukua, sawa, na una watoto wako wale watatu, ungetamani walelewe wapi ukiondoka? Sawa. Mungu angeniuliza hivyo, alafu akanipa nichague kwenye familia ambayo nitaiwezesha kuwalea vizuri, kwenye makao ambayo nitawezesha kulea vizuri, au mtaani ambapo nitawezesha kulelewa vizuri. Sijui kama na wewe ungekuwa na uchaguzi kama wangu, kwamba mimi ningechagua kwenye familia. Kama wewe ungechagua kwenye makao, inawezekana ni kwa sababu unajua elimu haipatikani vizuri, kwa hiyo kwenye makao watapata elimu nzuri zaidi. Au ungesema kwa sababu chakula huwa hakipatikani kwenye makao wanapata chakula, si ndio? Ehe. Lakini tukizungumzia sasa yale malezi na ile hali ya kujisikia miongoni mwa binadamu, na mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, na mimi napendwa, na mimi nashiriki kwenye shughuli za kijamii, nafahamu kuhusiana na masuala ya jamii, sina utegemezi kwenye akili yangu. Nimekutana kwenye makao mengi, mimi nimefanya kazi na makao mengi. Changamoto kubwa ya vijana wengi wa kwenye makao, wana hali ya utegemezi. Wanafikiri kwamba hivyo vitu mnavyofanya ni vyetu sisi, tumetengenezewa sisi, sisi ndio tuko hapa. Na wengine mpaka wanathubutu hata kuwatukana wafanyakazi kwa kuambia kwamba sisi ndio tunasababisha nyinyi mko hapa.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ilikuwa ni kujenga watu mtazamo wa kwanza kuona namna gani tunaweza tukafanya tukaboresha huduma zetu zikafikia watoto kwenye jamii badala ya kuwatoa kwenye jamii na kuwaleta kwenye makao. Sababu kubwa ya watoto kutoka kwenye jamii kwenda kwenye makao huwa ni umaskini. Hata hapo ukiwauliza wengi wanakuambia ni umaskini kwa sababu mama yao hana uwezo, mama yao anataka kujiua na stress. Lakini namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kama jamii kuboresha maisha kwenye familia na kuhakikisha watoto wanabaki kwenye familia na wasiondoke kwenye familia, kwa sababu wanapotengana na familia bado wanakuwa wamekosa vitu vya muhimu sana vya upendo ambao unatoka kwa wazazi wao, kama ilivyo kwa kila mtu ambavyo angetamani mtoto wake alelewe kwenye familia. Tunatarajia kwamba baada ya kupa hizi kanuni makao wakafundishwa kuhusiana na namna ya kusimamia hizi kanuni, wanaweza kuboresha ulinzi wa watoto kwenye makao, lakini pia wanaanza kuwa na mtazamo mpya wa kuona namna gani wanaweza kuboresha huduma zikawafikia watoto kwenye jamii.
Na kwa upande wao wamiliki na maafisa ustawi wa jamii kutoka kwenye makao walikuwa na haya ya kusema juu ya sera hii muhimu.
Kwa majina naitwa Mr. Evans Melchior Tegete, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Makao mkoa wa Dar es Salaam aitwao WAMADA. Natokea kwenye makao ya watoto yaitwayo Watoto Wetu Tanzania. Lakini pia ni mwenyekiti wa mpito au wa muda Wa Umoja wa Wamiliki wa Makao Tanzania. Hivyo basi kupitia mafunzo haya ya leo, kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana, kwa sababu kuna mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwanza kupitia kanuni, lakini pia kuangalia sera ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pia masuala mazima ya makuzi na malezi ya watoto. Kwa kupitia semina hii au mafunzo haya, sasa walezi wengi sisi tumeweza kufunguka macho kwamba kumbe kuna mapungufu kwanza kwenye kanuni hatuyajui, lakini pia kujua sera ya ulinzi wa mtoto, lakini yote kwa pamoja kwa kushirikiana na maafisa ustawi hasa kwenye ulinzi na usalama wa mtoto kwenye sehemu zetu za kazi au sehemu zetu za makazi za makao ya watoto pale makao na watoto ambao tunawalea.
Kwa jina naitwa Kondo S. Kondo, naibu mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto yatima New Life of Ansiom, manispaa ya Kinondoni, kata ya Bunju, mtaa wa Basiaya. Tunashukuru kupata mafunzo haya ya malezi na usalama wa mtoto. Walezi wengi walikuwa hawajui, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa tutakuwa tunaelewa, na tumefurahi sana kuwa na sera moja kila makao, na tunapenda sana kwa faida tuliopata tuweze tukaitumia hii katika mkoa wetu, ambayo itatufanya tutafanya kazi vizuri na ushirikiano. Pia itaweza kuwasaidia na kuwalinda watoto kwa wafanyakazi ambao si waaminifu kwa wale watoto, maana kuna wafanyakazi wengine si waaminifu.
Majina naitwa Dorin Tefurukwa, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka manispaa ya Temeke. Kikao hiki ni muhimu kwa sababu kinalenga kujengeana uwezo, lakini pia kukumbushana baadhi ya mambo mbalimbali, hususan katika kutoa huduma ya malezi na hasa kuangalia usalama wa watoto wanapokuwa katika makao. Na katika mafunzo haya tumepitia vitu mbalimbali, hasa kukumbushana kuhusu sheria ya mtoto na kuangalia kanuni ya makao ya mwaka 2012, lakini kanuni hiyo hiyo inatukumbusha kama maafisa ustawi wa jamii pamoja na walezi katika makao pamoja na wamiliki kuwa na sera ya ulinzi wa mtoto.
Naitwa Avitus Kapura, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Mabibo. Kwa kweli hii mada imekuwa nzuri sana kwa sababu imetuleta pamoja na tumeweza kueleweshwa, kukumbushwa zile shughuli ambazo tunazifanya, mahali ambapo tumeweza kusahau kidogo tumeweza kukumbushwa, lakini vile vile wamiliki wa makao wameweza kutoa michango mbalimbali ambayo itasaidia kuboresha na imeweza kutuleta pamoja ili tuweze kushirikiana. Kwa hiyo hili jambo ambalo tumeweza kulitekeleza leo kwa kuweza kusikia hii mada, ninaamini kabisa kwamba itatuleta pamoja, itaongeza ushirikiano kwa wamiliki wa makao za watoto hapa Dar es Salaam, lakini na maafisa ustawi wa jamii ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Hasa lengo ni kufanya watoto waweze kukaa salama katika haya makao.
Kwa majina naitwa Rehema Edward Ngole. Natokea makao ya Human Dreams Children's Village, ni afisa ustawi wa jamii pale katika makao yale ambapo yapo Twangoma Temeke. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana na tunashukuru kwa kweli, wametufundisha mengi, mengine tulikuwa hatuyajui kuhusiana na ulinzi wa mtoto, ambapo mimi kama afisa ustawi wa jamii nitatumia mafunzo haya kwa in a positive way ili kuleta maendeleo chanya katika ulinzi na usalama wa watoto wetu. Kutokana na changamoto ambazo zinaendelea hapa nchini kwetu, watoto wamekuwa hawapo katika sehemu salama, hasa makaoni. Lakini kutokana na mafunzo haya ambayo tumepewa, mafunzo ni mazuri na tumeenjoy pia. Kwa hiyo tunategemea yale ambayo tumeyapata, au mimi binafsi ambayo nimeyapata, nitaenda pia kuwapa wafanyakazi wenzangu ili pia nao wajifunze na kwa ajili ya kuleta usalama zaidi kwenye makao kwa upande wa watoto.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.